Asante. Hosana, amen. Bwana Yesu asifiwe. And Soba Vogin, Reverend Samuel Gonina and your beautiful wife and other reverends here. Mimi kabla ya kuendelea nitaomba msamaha kwa wenzangu hao. Hao wenzangu wamezungumza maneno ya ajabu. Hayo maneno yanagusa sisi wenyewe hapa. Bahati yao hawako kwa altar, wanaongea huku. Mwangalia kijana deputy governor anajitambulisha kwamba yeye atafanya, atasimama, atakuwa na Kalonzo nani. Kwanza baba yao ameharibu. Kama tumeongea siasa ikawaletea hali ya kutatanisha, tunaomba msamaha. Wangapi wanakubali tuombe msamaha? Mimi wa kwanza. Kwanza Mama Rose aliongea zaidi huyu. Kwa hivyo that is what I'm saying, because you are still in a place of worship. That is what, honestly, going forward, lazima to balance matamshi yetu. Because we came here to praise God, we came here to worship first and foremost. Tunaenda Kimana tukitoka hapa. Tukitoka Israel tunaenda Kimana. Tutaongea mengine ambayo sitaongea hapa mimi. Mimi sitaongea hiyo ambayo ndugu zangu wameongea. So before I continue, we cannot come to the house of God and fail to give. I'm sure some of us have given our offerings, but we wanted also to make a special giving, special offering. So Reverend, if you could come while they are looking kwa mitambo, angalia mitambo. If Reverend Samuel could come, so that on behalf of these friends who have come, accept our humble offering, a special offering. We can see there's a lot we are doing. Thank you so much. Hata hatutaji, hatutasema ni ngapi. When we came, there was an announcer. Announcer ata announce next week. Because I think mtindo wa AIC, I don't know why fundi wa mitambo ana shida kidogo, because we follow when we came, wengine mliochelewa, we were given how the church gave last Sunday. And it is important. I don't know whether to give up or to, I never like to give up. I can probably just use one. Is this better? Maybe this is better. Is this okay? Stima. Stima imetrip. Power and lighting. Ama wametumwa. Jameni, wanatuma hata watu kwa kanisa jameni. Asante. Thank you. Kwa hivyo basi tumekuja, and I want to thank Senator Wambua for connecting us with Reverend. Tuliamua tu jana, tukasema tuje. But there are some of our friends who have been, kuna Wambugu, ulionyeshwa bwana, ametoka mbali yule Wambugu. Anatoka Nyeri. He said somebody else hajatambulikana. I think the rest have been duly recognized. I really want to say, although it was the first time we came, the energy with which the choir sang and the professionalism, niliona energy, sheer energy. I think this choir deserves commendation, but we thank God for you. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yenu, kipawa chenu hicho. Mkienda kufanya recording, if you are looking for a venue, I can also chip in.
Kama mnajua. Because it's amazing. Really amazing, amazing. You know, this is the new generation. They will dance in all manner of presentations, and we thank God because we are praising the Almighty God, in whose name we have come. Sio kwa mambo hayo mengine yote. Sasa wenzangu wamezungumza juu ya hali katika nchi yetu. I still think I need to get one of this. I think I'll try, ama nishike yote pamoja. Unajua inapindua sauti yangu, sio yangu hiyo. Maybe that's better. Maybe, is this better? Maybe that's better. Thank you. Kwa hivyo basi, vile wenzangu amezungumza, mimi nasema yafuatayo. Hali katika nchi yetu ni mbaya. Imesemekana nimekuwa kwa uongozi kwa muda, kipindi kirefu, and with the necessary experience and contribution here and there, lakini nchi inaongozwa na sera, policy. Kama policy haifai, watu wanaumia sana. So Mheshimiwa Nzambia, again, thank you kwa huyo kijana ambaye na mimi mwenyewe nitakufuatilia. Reverend, kama between Mheshimiwa Parashina na Nzambia kijana hamalizi university, unijulishe. Because Reverend aliongea with passion about that young man. As it occurred to you, wale walimu wawili, I would want to know wali qualify as P1 or trained which year. And I also want to ask that the same Parashina, na wewe Nzambia, I would want you to write to TSC, Teacher Service Commission, forwarding the names of those two mamas. You don't need to stand. Bado tuko kanisani bwana. Ufuate hayo majina, upeleke hayo majina kwa Teacher Service Commission, give me a copy. Because this was done in open forum ndani ya kanisa. Anything which was done here today, openly, we cannot take it for granted. Hiyo ni kazi ya Mungu na lazima tuifanye. Hao walimu, I want also to know, unajua kuna wengine waliqualify 2017 na wameajiriwa tayari, kwa sababu si chini ya serikali ya Ruto anapatia supporters wake, that is too much, my friend. Anapotea, wanabeba employment forms hata zingine kwa matanga, kuuliza ni nani hapa anataka kazi ya walimu. Basi waambie hapa kuna watoto hapa wamequalify, they are Kenyan citizens and they need to be employed under the Teacher Service Commission. I was Minister of Education once, actually for 3.5 years. Wakati huo ndio tulipeana, tukaanza kujiandaa. When Kibaki took over, it was very easy to recommend free primary and compulsory education. Watoto wa Kenya wakasoma. Ndio wengine hao majensi hawakuwa wanatatizika wazazi wao na karo, ndio wakasoma wakawa hodari kwa hali ya mitandao. And they are world leaders. If we now make it impossible kwa mtoto kutoka jirani, kutoka nyumba maskini, hey, until we have now to look for well-wishers kama Mheshimiwa wa Kilome, then we have got poor policy. That's what I'm talking about, sera. Therefore, we have to go back to Higher Education Loans Board. Mimi nilimwajiri the first executive director of Higher Education Loans Board when I was Minister for Education. Today, he is second term governor for Baringo. And he is from those sides. He can advise them. Ilikuwa namna gani? Because Governor Baringo did well.
Hata Ruto mwenyewe alipatiwa higher education those board support. Kwa hivyo we cannot stop it. Poor policy iregeshwe. My friend, tukimaliza my presentation, there's a choir in Tanzania inaimba wimbo mzuri, utaregeshewa. Sijui kama umesikia, Reverend. Tutaregeshewa mambo haya. Unakumbuka my friend? What is it called? Ehe, nikurejeshe, nikurejeshe. Njoo kwangu nikurejeshe. Tutaimba hiyo tukimaliza. Lazima turejeshewe mambo yetu ambayo shetani ameiba. Shetani ameiba sana Kenya hii. Na ako na mipangilio mibaya, mipangilio mbovu mbovu. Upande wa afya ndio huo. Mama anaambia jameni, hii maneno haifanyi kazi, anatumiwa askari 20, anashikwa. Naye alikuwa mama ako na ujuzi kama nurse, anajaribu kuwasaidia watoto. Wanauliwa, wanauawa, kama vile mwenzangu Eugene amesema, wanafuatiliwa kwa mitandao. Ukituma message, ukifanya nini, therefore we are going to have to discuss this matter. Hatutakubali nchi iende mbaya. So this is it. This is a time for us. It is not the time kusema huyu ndiye anaweza kuwa rais ama nini. Tuwe na common denominator. Common denominator ni kukomboa nchi yetu. Na kwa hivyo, waumini wenzangu wa kanisa hili la Isiret, you are wonderful people. Do you know this is a church on the rock? This church is on the rock. Kumbukeni ile example ya building on the sand and on the rock, mulifanya hivyo. Because of the beauty, I was sitting there, Mheshimiwa Eugene, na mimi nimeona kitu ya ajabu hapa. When the good Lord says, look at the birds of the air, hawapandi, but God provides for them. Do you know there's a bird, small bird here, not sitting here, amefanya hapa na kuna mtoto amemlisha hapo, na anatoka vizuri, anaenda nje, anakuja, analetea mtoto wake chakula hapo. Let us give a clap to God because this is wonderful. Na hiyo maridadi yenu hapa, maridadi ya the thoughts that you have. Now, kama mmelemewa zaidi, I want to refer you to the book of 1 Corinthians chapter 10 and verse 13. The Bible says, no temptation has overcome you. Ama ugumu wa maisha may have overtaken you. That is not first of all common to man. Yani mambo ya kawaida, kuna wengine wanalemewa kama wewe. But the Bible says with every temptation, God gives you a way of escape. Kenyans, Mungu anatutengenezea a way of escape. And let us not be sycophantic about each other. We have work to do here. We are busy building a team. And before that team is complete, let us not even talk about nani. Nani atakuwa president 2027? Nani anajua Mungu atakubali mambo haya yafike 2027? Ile ugumu ulioko hapa Kenya unahitaji special solution. Unahitaji Mungu mwenyewe ashikilie. Mwimbaji mmoja alisema, Yesu kuja na usitumane. Hii mambo yamekuwa magumu, kuja mwenyewe. So I wanted to encourage you and to tell you we are going to work hard. And coming to Kajiado is amazing. You have work to do here kwa hii kanisa. The way you continue, you may even continue kupanua na kuenda kule kwingine. The area of Kimana, Isiret, I don't know whether you know, this is one part of the country munalisha nchi nzima. Headquarters ya kitunguu na area hii. Si ni kweli? Nyanya zinatoka huku. So God has a special plan for the people, because when you go deep, you don't go very deep. Mamaji yale mambo alitupatia Mungu, akatupatia mlima Kilimanjaro.
Ingawaji uko upande mwingi upande wa Tanzania, lakini maji yanajaa huku chini. Let us also plan. Vile Jeremiah amesema, you cannot really bring in for agriculture, unaongeza VAT na mambo kama hayo, ushuru kila mahali. Tumesema timu yetu tukifaulu, number one, number first thing tutasema, huwezi kutumia mali ya umma, ardhi ni ya mwananchi wa Kenya, unampatia rafiki yako because amekupatia shares fulani, unampatia ardhi ya umma, anajenga nyumba kwa ardhi free, alafu anauzia wananchi, na wewe pengine unapata faida yako huko. Therefore, housing taxation will be the first one to go. Executive order number one. Ni lazima turudishe ile payslip ilisemekana hapa, payslip ambaye analipwa mshahara Kenya hii. Hebu nione wangapi hapa wanalipwa mshahara mwisho wa mwezi. I want to see. Nyinyi mnajua kweli 49%, is it 49%, Mheshimiwa Susan? 49% taxation. We have to bring it down. Ukitaka kuanzisha kampuni Kenya unalipa 40%. Ndio makampuni yanatoka Kenya yanaenda Tanzania na yanaenda Uganda. Hiyo ni kumaanisha kwamba tunavukisha nafasi za kazi kuelekea nchi jirani. Therefore again policy, sera mbaya. Kwa hivyo tutarudi tena tuelezane mambo haya. Kwa sasa nawashukuru ni sana. Thank you for the kind words. Asante kwa kumwombea mke wangu Mama Pauline. That touched me. And please, nothing is impossible. If God says, I'm the God of all flesh, is anything too much for me? So we have, at the end of the day, to recognize that God is here with us. Biblia, the same Bible tells us where two or three are gathered in my name, is within here. Imagine Mungu amekuwa na sisi. Anatuonea huruma tukijisifu. Tukisema hapa tunaenda hivi. But he is with us. And again, anasema which parent anaweza kuulizwa na mtoto ampatie mkate akampa nini? A stone. This is the same God. Or for fish, anampatia a snake. So if that is the God we serve. And that is where we come. Tunataka tu mtuangalie watu wa Israel, watu wa Kajiado South, na macho hayo ya kwamba tumekuja tumenyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. And we have a solution for this country. That also as responsible citizens hatuwezi kukubali mambo ya uongo mtupu. My friend Ruto alitangaza huko kwa kina Eugene, nitakamilisha na hiyo. Akasema na huyu Kalonzo angalia akili yake kama iko sawa sawa. Kwa sababu anasema ng'ombe wasidungwe sindano. Huyu jamaa ako na akili timamu kweli? And I said, we said no to what has happened in the world of genetic engineering. Kama ng'ombe ya Masai inakuja kudungwa sindano zisipate foot and mouth disease, hatuna shida. Kama ni ng'ombe adungwe ile yellow, what is it, ECF, isiwamalize, tunakubali. Lakini kudungwa sindano ambayo inaletwa kufanya utafiti na ng'ombe za Wamasai na Wakenya ili baada ya miaka 5 wakitoa pumzi isiharibu ozone layer, hiyo ni dangerous. Sasa rais akasema mimi niangaliwe kichwa. Mimi naomba Reverend uombee William Ruto na Kalonzo Musyoka wakatafutwe nani anahitaji ni nani anahitaji kuangaliwa akili, kwa sababu inasemekana rafiki yangu ametoa uongo, aina ya uongo ya zaidi ya 5,000 tangu achukue usukani. Ni Kalonzo ambaye anaongea juu ya kudunga ng'ombe peke yake, ama ni Ruto ambaye alisema nikiweka Biblia chini? That was a first mistake. Huwezi kusema nikiweka Biblia chini. Well, what was it? Joshua was told by Moses, let this book of the law Let it not depart from your hands. Ya Ruto aliweka chini. What do you expect? Because anajua hawezi kuzungumza uongo ikiwa anabeba hiyo Biblia. Kwa hivyo here this is so conversational. Lakini nataka mjue mambo yao ina uzito. Tutatofautiana na hawa wengine. Sio kwamba tunawachukia. Ndio nasema tumuombee ndio Mungu amuonyeshe njia ya kupunguza uongo. Si namna hiyo? Apunguze uongo, umekuwa too much. Vijana watatu wameenda kwa mahakama wakasema Chief Justice atengeneze tume, special tribunal, ili ipime akili ya rais wa Kenya tujue, because huyu mtoto ameharibu, ameongea uongo dunia nzima mpaka amekuwa number 2 the most corrupt president in the world. Ai, na unajua anabeba sifa yetu. Kwa hivyo niko kanisani, mimi sitaki kumkashifu, naomba tu tumuombee Mungu amuonekanie, arudi njiani. Pengine anaweza akatubu akasema, Kalonzo, nimewachia maneno, nimewacha, endeleeni na kuongoza nchi. I will not agree with Senator Wambua, makanisa wakutane wote waombe Mungu amtoe. Hapana. Hapana. Makanisa tuombee huyu jamaa atubu. That's the best thing. Because at the end of the day we are together. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekukasirisha inua mkono. Kama hujakasirika inua mkono. Asanteni sana. Thank you.